Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ni nini hasa hicho unachohisi mimi kitaniua nikikisikia kinachomhusu Brenda?
In this situation, be very careful. Unaweza ukapoteza watu hao.
Kuna nini kinaendelea kati yako na Diana?
Lecho, naomba nisikilize. Naomba unisikilize na unielewe. Hii mission inaendelea hapa. Naomba sijue mtu yoyote.
Shut your mouth. Hizo nguo umezipata wapi?
Ndio sasa kujua sitaki.
Ningekukuta na matunguri ya mchawi, ningejua ni mganga, ningekuelewa sana kwa sababu nakufahamu Bill, lakini uko na very sensitive clothes.
Lecho, basi sikiliza. Nimekwama na shida, naomba unisaidie. Sawa? Sihitaji mtoto ajue hili jambo. Kama wewe umeona, naomba uone wewe tu, sawa?
And what is your intention? Intention yako ni nini na hizo nguo? Sanitizers.
Lecho, nisikilize basi.
Nani kakupa hizo nguo kwanza?
Naomba mimi na wewe unihifadhi jambo hili, sawa? Shida yangu ni muhimu sana, naomba niko eneo hili.
So, unataka nikuhifadhi?
Ndio. Unamaanisha pesa?
Kwa nini ishara ya nini? Haujui kusoma symbol? Money.
Sawa, mimi na wewe tutaonana. Tutaonana baadaye.
Kistaajabu ya Musa utaona Firauni. Safari lazima niwe tajiri.
Kuna kitu ambacho nataka nikuulize. Hivi swala lililotokea juzi la kuweka sumu kwenye chakula, ni nani atakuwa anahusika?
Kiukweli ukubwa wa swali hilo hata mimi kwangu nakosa majibu. Na ikiwa wote tunaishi ndani ya nyumba, ikiwa kama shemeji yangu na Brenda akiwa kama kazini wangu, Lakini nashindwa kuelewa nini kinaendelea. Kwa sababu kwenye jambo hili ni jambo ambalo upande wangu pia linanichanganya.
Okay. Sawa. Unaweza ukaenda.
Au nikuulize upande wako, unahisi nani anaweza kawa anahusika?
Mimi siwezi kuhisi. Nikijua nitapointi moja kwa moja.
Au pengine kama kuna shida yoyote ambapo ilitokea kabla ya jambo kwa Brenda, umewahi kuhisi iko kitu?
Sijawahi kuhisi.
Asante.
Nyumbani kwako vizuri.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Naona tutoka nje uko vizuri.
Karibu kae.
Asante. Oh. Kwani tunakaa sana? Wewe mambo ya kukaa kaa hapa ndo tutakuwa tumalize. Mimi najua tumeingia tu ndani kwa ajili ya private. Vipi mama yupo?
No, hapa sina mama wala mke.
Nasemea mke, watu siku hizi si mama wanaita mke.
Ndio sasa nikwambie hivi. Unaona hapa nyumba hii? Hii nyumba ya kwangu.
Okay.
Sawa? Hakuna anayepajua mke wangu anakaa huko.
Hongera, unazidi kunipa maarifa na mimi jinsi ya kukwepa kwepa watu.
Okay, sasa huku nakuja na mtu muhimu tu. Yaani kwa mfano kama wewe tuna deal kama hizi ndo nakuja kufanyia maeneo kama haya.
Okay.
Lakini hapa kwangu hakuna tena mtu mwingine ambaye naweza nikaja naye tofauti na mtu ambaye namwamini na najua kabisa tutafanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
Sasa kikubwa tu kilichonileta hapa kwako ni jambo moja tu.
Yeah.
Yule binti nimemmaliza. Saizi yuko ICU. Kwa hiyo hope so kila kitu kitaenda sawa.
Sikiliza bwana.
Nini tena?
Mbona unakuwa una haraka sana? Mzigo umepata?
Sijapata.
Sasa unaona sasa. Hujapata mzigo. Sawa. Yule binti ndio kama hivyo nasema yuko ICU. ICU inawezekana akapona. Sasa akishapona alafu
Unamwazia kupona?
si ndio nakwambia ICU sasa. ICU kwani ICU watu hawatoki?
Hawezi kupona bwana. Vijana wangu walivyofanya kazi na ile sumu waliompa, kwisha kazi.
Sikiliza.
Kwa sababu unajua siwezi kuendelea kumfuatilia mtu na bembeleza mzigo atoi.
Wewe
Na wa nini sasa naendelea kuishi?
sikiliza, hivi vitu vina hesabu zake. Sawa? Unaposema umemmaliza mtu, utumbo unaweza wakakata wakaweka wa plastiki na akapona. Akishapona, hata kama tuko tuna network pamoja na watu wengine ambao wako ndani, watakufuata tayari, itakuwa matatizo. Sawa?
Hivi.
Kunakuwa na option mbili. Nisikilize, usibishe.
Namaanisha usimame.
Kabisa.
Hivi ninavyoonekana sura yangu inacheka hapa eti. Haya.
Niambie kuna shida gani?
Hivi kuna kipi ambacho mimi nimewahi kukosea?
Kwa nini?
Ulikuwa unaenda kumwambia Dennis kwamba mimi nauza unga ili iweje? Lisa umetoka hapa. Mimi mwenyewe nimeshangaa kwamba kitu nilichokiona kwenye pochi, kwenye ile bahasha iliyoletwa mimi mwenyewe nilikuwa sijui ni kitu gani. Leo natoka kwenda kurudisha vile vitu kwa sababu mdogo wangu kanishauri kwamba hichi sio kitu kizuri cha kufanya. Naenda kule kupeleka ule mzigo, namuona Dennis. Dennis kafuata nini kule?
Hivi unajua kama yeye ni mtu mzima?
Najijua kama ni mtu mzima.
Basi saa nyingine jiongeze.
Oh.
Mimi nikwambie wewe humo kuna unga.
Ehe.
Mimi ni kwa yani nikamwambie Dennis ili weje.
Ehe. Ndo na mimi mwenyewe nashangaa kwa sababu nimefika eneo la tukio namuona na Dennis eneo la tukio.
Uliniona mimi?
Sikukuona kama ulimtuma.
Sasa ni tangu lini? Yaani tangu lini mimi naanza kumtuma Dennis?
Kwa shida yako mimi niende jela. Ndio hicho kilichokufanya yani kwamba uanze kujiingiza kwenye maisha yangu muda wote, kumbe unataka mimi niende jela, si ndio?
Sina shida hiyo kwa sababu nisikilize. Ningekuwa sina uchungu na wewe, ningekuacha tangu day one pale na unga wako, nisingekwambia chochote kwa sababu mimi tangu ile kaka anaingia naona ile bahasha, najua kuna nini. Kwa hiyo ningekuwa sina nia nzuri na wewe, ningempigia tu simu Dennis akaja muda ule. Alafu wewe ukienda jela mimi napata faida gani?
Hivi vitu mimi mwenzio sio wa leo. Sawa? Option ni mbili. Maliza kabisa. Uwe na uhakika. Kama sivyo hivyo, Basi kuna namna nyingine kwamba mzigo unaupata na yeye anajua shughuli yake atakayoipata.
Abdul,
Sometimes mgaramie mtu, mpandishe ndege aende aka South Africa huko, wampeleke Brazil, mpeleke kwa mzigo akambanie kule. Huku mzigo ila anatuma kule. Wewe unafahamu njia hiyo?
najua hivyo vyote lakini nilikuwa natamani kwa sababu nimemuona mjanja mjanja ndio maana nikaamua kummaliza.
Sikiliza, siku nyingine naomba yaani mimi tuko partner. Mimi na wewe tushauriane.
Abdul, mbona kama umepaniki?
Nimepanic kwa sababu hii kazi tunayoifanya haitaki nuksi nuksi.
Abduli, amini timu yangu. Huyo dem lazima apotee. Umenielewa? Habari ya mzigo sijui nini na uwezo wa kuclear huo mzigo wote. Bahati nzuri sidaiwi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mzigo uko chini yangu. Kwa hiyo ukipatikana usipopatikana asali itakuwa kwangu. Kwa hiyo demu mimi nimeona ananizingua zingua tu. Kwa hiyo
Naomba nikuulize swali kabla hujaendelea. Sasa naomba nikuulize swali moja. Una uhakika wewe hapo kwamba huwezi kuja kuomba msaada kwangu?
Abdul, nadhani unajua kazi yangu. Alafu kwenye maisha yangu unajua sitegemei kusaidiwa saidiwa. Na unajua mimi habari za misaada misaada hizi. Ndio maana kuna vituo huko ndo wanasaidiwa huko misaada. Mimi naomba msaada wa nini?
Msaada sio wa vituo.
Ehe.
Kwenye kazi hapa hapa. Utakuja muda mwingine utaniambia bwana sikiliza.
Abduli.
Huko nimebanwa hapa na hapa. Mimi najua system ya hivi vitu.
Ehe.
Nakwambia kweli ujue.
Sahau hivyo.
Shakira.
Sahau hivyo vitu na nimeshamaliza. Sikiza nikwambie. Mimi nadhani kila kitu kiko sawa. Na ndio swala ambalo tulikuwa tunataka tuongee, tudie dili zingine zinaendaje.
Okay.
Utanipa shida mimi kwa
Kwa hiyo ina maana mpaka ule mzigo unakuja hapo ulikuwa unajua mle ndani kuna nini?
najua fika.
Okay. Kwa hiyo kumbe na wewe upo kwenye hiyo biashara.
Sipo na ndio maana nikakwambia wewe na nikakushangaa wewe kubeba ile mizigo na nikakwambia unajua ulichokibeba.
Haya, wewe ukajuaje?
Kama nipo kwenye biashara iweje nimwambie Dennis aje kukamata?
Siku hizi umekuwa malaika kwamba unajua kwenye kila bahasha inayokuja kuna nini? Anyway, mimi sitaki kupigizana kelele na wewe. Sawa? Kwa sababu naona kwamba maisha umeshayapatia mwenzangu, ndio maana unataka kuharibu ya kwangu. Sawa? Naomba uende. Hapa kwangu nisikuone tena unakanyaga, niache mimi na maisha yangu na ziki zangu. Sawa? Mpaka hapo uliponifikisha pananitosha. Mlango ule, nenda.
Eti sawa. Wala hamna shida. Naenda. Lakini mimi sikutakii wewe uende jela. Kwa sababu wewe ukishaenda jela utanipa mimi shida kila siku na ma hotspots kukuletea wewe chakula. Alafu ningekuwa na nia mbaya na wewe siku ile ile wala nisingekwambia. Ningepiga tu simu, njoeni wakukamate.
Mara ngapi?
Ize, nisikilize, naenda.
Mara ngapi?
Ila mwenye kiranga haliliwi wala akaliwi matanga.
Eti
Baba, nisamehe kidogo, nimechelewa, kuna jam njiani.
Haina neno, haina neno.
Ndio.
Sasa nilichokuitia Sasha, najua kwamba wewe Irene ni rafiki yako
Ndio.
eh? Nitaka unisaidie hivi, mpaka sasa hivi una taarifa zote za Irene? Unajua alikokwenda?
Kweli baba, ile ni rafiki yangu sana, na ni lazima hili swala uniulize mimi.
Ndio.
Ninachokijua mimi baba kuhusu Irene.
Pamoja na yote hayo ambayo ameendelea kuishi na nini, lakini Sasha kuna tatizo.
Tatizo gani tena? Mbona nitisha?
Unajua baada ya kuondoka pale nyumbani hazikuchukua siku nyingi Irene naye akawa ameondoka.
Ah, amerudi chuo.
Irene, usimwogope, ni kaka yako. Maana naona kama una hofu fulani, ni kaka yako. Eh? Usimwogope. Na wewe dada yako, msiogopane. Nyinyi ni ndugu, damu moja. Eh? Msiogopane. Kuweni huru. Sawa eh? Anakuja sasa hivi.
wewe.
Irene, ina maana mzee ni babako?
Kwani hujui sikashakwambia mimi mwanao?
Baba, naomba nisamehe kwa kuondoka bila kuaga hapo nyumbani. Kilichoniondoa hapo ni kuogopa aibu hii.
Nilikuwa sijui kabisa kama Bill ni kaka yangu na nimeamua kuondoka na sitaki mjue nilipo. Ni mimi mwanao mpendwa Irene. Irene, unafanya nini sasa? Mimi kwa akili yangu kabisa nimwambie mzee kilichotokea kweli na kuondoka na solution.
Yaani sijaelewa. Yaani ametoroka kama kuna kitu kilifanyika nyumbani ya kukipenda, akaamua kutoroka kwa sababu si unajua tena sisi watoto wa kike tulivyo.
Yaani ndo
Au bado mnakuwa mna yana yale malezi ya kitoto, mbona mnambana akaamua kutoroka akaishi.
hapana, bora ingekuwa hivyo.
Kumbe issue ni nini kubwa? Hicho ndo ninachokifahamu kuhusu Irene, sina kingine zaidi ya hiko. Hayo yote aliniambia yeye mwenyewe. Sijapindisha chochote wala sijaongeza chochote babangu. Na nimeona nikwambie kwa sababu umeniita ili hiki kikombe kiniepuke.
Bill, wewe ulikuwa unajua yote haya, kwani usiniambie?
Baba, mimi sijui niseme kwamba hapana. Hapana.
Kwa nini usiniambie? Wewe ulikuwa unafahamu hii yote ilikuwa inatokea? Kwa nini usiniambie? Ulikuwa unaogopa nini kuniambia? Wewe si unajua mimi ni babako. Kwa sababu kama ungeniambia mapema tungetatua ya mambo yangekwisha. Najua hukujua kwamba yule ni mtoto wangu au hukujua kwamba yule ni dada yako. Lakini ulivyogundua kwamba umefanya makosa ungeniambia. Ziko njia nyingi za kutatua. Ha? Tungekwenda kwa wazee wa mila, tungekwenda kwa watu wa dini, tungemaliza hili tatizo. Sasa ona kilichotokea. Dada yako kakimbia hapa, kakimbia aibu. Sasa sikiliza, Bill. Nakwenda ofisini. Nikirudi nataka nipate jibu. Alafu nafikiri nitakuja na mpelelezi wangu mmoja. Nataka umpe ushirikiano. Atakuhoji na utamwambia kila kitu unachokifahamu. Nataka hili nirudi hapa. Unakuwa kama mjinga mjinga tu hivi.
Sasha, unafanya nini sasa? Wewe umekuja hapa kuja kuongea mbele ya mzee maneno haya?
Sasa unataka hiyo laana ikae mpaka lini? Wewe uone ni vizuri baba amejua ile mkavunje kwenye miko yenu.
Nisikilize. Wewe sisi unatuhusu.
Nisingekuwa nahusika nisingeitwa kuja kuulizwa hapa. Nahusika ndio maana nikaitwa. Na ni bora ili jambo limejulikana Bill, babako hajui jinsi ya kufanya. Hii ni laana. Mimi nakwambia hii ni laana.
Nisikilize. Unanielewa ninachokwambia? Nisikilize. Mimi sio mtu mzuri. Afu ni familia yangu. Ule mwangalia hapa ni dada yangu. Na huyo alitoka hapa ni mzee wangu. Umenikosea.
Kwa unanitisha?
Umenikosea nakwambia.
Mimi yangu amenishia. Nilichoitiwa nimeshakisema.
Tumia Madogo madogo.
Kuna kitu ambacho nimekigundua kikubwa. Si unajua serikali yetu hii?
Ehe.
Sitaki mambo ya kukaguliwa. Kuna hela ambazo sitaki ziende direct kwenye akaunti yangu. Desmond hakujua, hata mimi pia sikujua. Sio, unanielewa?
Unamtetea sasa hivi?
Simtetei, najaribu kuweka mambo sawa. Ni mtu gani anashindwa kuelewa Suzi?